Hamjambo wanafunzi, karibuni sana katika somo letu la leo la Kiswahili gredi ya 5. Somo hili tunaangalia mada ya kukanusha viambishi nafsi na wakati. Je, kukanusha ni kufanya nini? Kumbuka kukanusha ni hali ambayo unakataa ama unakataza. Kukanusha ni kukataa, ama twaweza pia sema ni hali ya kukataza. Kukanusha ni hali ya kukataa ama kukataza. Hebu tupate mifano ya maneno na pia ukanusho wake. Basi upande huu tutapata neno, kisha upande ule mwingine tutapata ukanusho. Ukanusho. Neno la kwanza ambalo ningependa tukanusha ama tuangalie ukanusho wake ni nitasoma. Nitasoma. Kumbuka kukanusha ni kukataa ama kukataza. Kwa hivyo neno nitasoma, ukanusho wake ni sitasoma. Nitasoma, sitasoma. Ya pili, neno la pili, nilisoma. Nilisoma, tukikanusha itakuwa sikusoma. Kisha ya tatu ni ninasoma. Ninasoma, utakanusha ninasoma na sisomi. Hebu tuangalie maneno haya ambayo yameweza kukanushwa. Nitasoma, sitasoma. Kumbuka kwamba mfano wa kwanza umeweza kutumia kiambishi ta. Wakati ta kumaanisha ni wakati ambao ujao. Nitasoma, sitasoma. Nilisoma kwani ni wakati ambao ulishapita. Nilisoma, basi ukanusho wake sikusoma. Ninasoma wakati ambao uliopo, ni wakati wa sasa. Ninasoma, ukanusho wake sisomi. Umegundua nini na maneno haya matatu? Nitasoma, nilisoma na ninasoma. Maneno haya yapo katika nafsi ya kwanza. Yapo katika nafsi ya kwanza. Kumbuka tuliweza kuzungumza katika somo letu la hapo awali kwamba ni huwa ni kiambishi cha nafsi ya kwanza. Kwa hivyo nitasoma, sitasoma. Nilisoma, sikusoma. Ninasoma, sisomi. Yote yapo katika nafsi ya kwanza. Basi tupate mfano mwingine. Mfano mwingine wa neno ambalo tutaweza kulikanusha ni ambao ni nafsi ya pili. Kumbuka nafsi ya pili tunatumia kiambishi u. Kwa hivyo utasoma, utasoma, ukanusho wake ni hutasoma. Utasoma, hutasoma. Utasoma, hutasoma. Mfano mwingine katika nafsi ya pili ni ulisoma. Ulisoma, basi ukanusho wake ni hukusoma. Ulisoma, hukusoma. Kisha mfano mwingine ni unasoma. Unasoma kisha husomi. Unasoma tukikanusha husomi. Utagundua ya kwamba ninasoma sisomi. Utasoma hutasoma. Ulisoma hukusoma. Unasoma husomi. Maneno haya matatu, maneno matatu yapo katika nafsi ya pili. Yapo katika nafsi ya pili ambayo ni u. Utasoma, Hutasoma. Huo ndio ukanusho wake. Ulisoma, hukusoma. Unasoma, husomi. Utagundua kwamba kuna kiambishi ambacho ni huu kimetumika kukanusha maneno ambayo yapo katika nafsi ya pili. Neno lingine ni kwamba atasoma. Atasoma, ukanusho wake ni hatasoma. Hatasoma. Kisha neno lingine ambalo liko katika nafsi ya tatu, alisoma. Alisoma, hakusoma. Alisoma, hakusoma. Neno lingine ambalo liko katika nafsi ya tatu sasa, atasoma, hatasoma. Alisoma, hakusoma. Anasoma, hasomi. Basi utagundua kwamba maneno haya yapo katika nafsi ya tatu. Kumbuka nafsi ya tatu kuna kiambishi a. Hebu tupate mifano katika sentensi. Bahati anapenda biashara. Bahati anapenda biashara. Basi tuweze kukanusha, Bahati hapendi biashara. Kwa hivyo anapenda, hapendi. Nitaandika kazi nzuri. Nitaandika kazi nzuri. Basi utapata ni kwamba ukanusho wake sitaandika kazi nzuri. Basi tumeweza kukanusha vitenzi. Na baada ya hapa ninalo zoezi ambalo utanitungia sentensi sahihi ukitumia maneno ambayo utaweza kukanusha. Zoezi la leo, utatunga sentensi kisha ukanushe. Utatunga sentensi ukitumia maneno haya kisha sentensi hiyo uweze kuikanusha. Neno la kwanza, nitanunua. Tunga sentensi ukitumia nitanunua na baada ya hapo ikanushe sentensi hiyo. Neno la pili, wanalima. Tunga sentensi ukitumia neno wanalima kisha ukanushe sentensi hiyo. Tulichora, tulichora. Tunga sentensi sahihi ukitumia neno tulichora kisha ukanushe sentensi yako. La nne ni aliweza, aliweza. Tunga sentensi yako ambayo ni sahihi ukitumia neno aliweza. Baada ya sentensi hiyo utaweza kuikanusha. Ya mwisho, mtafaidika, mtafaidika. Tunga sentensi ambayo ni sahihi kutumia neno mtafaidika kisha mwishowe uweze kuikanusha. Kumbuka wahenga walisema kwamba ngoma ikilia sana mwishowe hupasuka, nami sina budi kufika tamati ya somo hili letu la leo la Kiswahili gredi ya 5 ambayo tumeweza kujifunza namna au jinsi ya kukanusha viambishi vya nafsi na wakati. Asanteni sana kunisikiliza, muwe na wakati mwema, tuonane wakati ujao.